Jumuiya ya Watanzania waishio nje wameahidi kutoa msaada wa vitu muhimu kwa mahitaji ya watu wenye albino nchini Tanzania. Hii ni kutokana na ughali wa mahitaji yao muhimu kama miwani, kofia na mafuta ya ngozi ili kujikinga na mionzi ya jua ambayo huathiri ngozi zao na kuwasababishia ugonjwa wa saratani. Taarifa ya Upendo Michael inasomwa na Ismail Hamza.
Watu wenye albino wamekuwa wakitaabika kupata mahitaji hayo na kusababisha washindwe kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Hani Ayabri ni mwakilishi wa Tanzania waishio Marekani. Anasema kutokana na mateso wanayoyapata watu wenye albino ndiyo sababu kuu ya wao kuahidi kuwapatia msaada.
Sisi sio NGO, ni Watanzania tunaoishi sehemu fulani Houston, Texas. Tumeamua kuchanga hela zetu wenyewe. Sidhani kama tutachukua hela zetu wenyewe afu tuanze kuzitumia kuziabuse. Tumeanza na hii hela ndogo ambayo tumeipata. Tulikuja mwezi wa 6 tukatoa msaada mdogo wa kununua hizo nguo za mikono mirefu, kofia na kila kitu. Na mwezi huu pia huko Geita nako kwenda tutawanunulia hizo kofia, sunscreen, hizo lotion na vitu vidogo kama hivyo. Tunaanza na, kwa sababu hela tulizokuwa nazo sio nyingi, lakini tunaamini kidogo tulichokuwa nacho tunaweza tukashare na wenzetu.
Pia amewataka Watanzania kuwajali watu wenye albino na kupinga vitendo vya ukatili kwa watu hao.